Vilio, majonzi na simanzi vinazidi kutawala kwenye msiba wa Dida aliyekuwa mfanyakazi wa Wasafi Media pale. Of course mambo yanazidi kuwa mengi na kila mmoja ambaye anaipata hii taarifa anaipokea kwa masikitiko makubwa sana kutokana na Dida mwenyewe alivyokuwa mchangamfu kwenye kazi yake, lakini asilimia kubwa wengi sana wameupenda mziki wa mwambao wa pwani ama wameipenda taarabu na wengine mpaka kujikuta wanafuatilia taarabu kwa sababu ya Dida. Hata mimi binafsi nilimfahamu Dida kupitia vipindi vyake hivi hivi vya taarabu tangu alipokuwa Times FM, lakini baadaye akaenda Wasafi na tukaona namna ambavyo mashamshamu ilivyorindima kweli kweli, huku Juma Lokole, huku Idris wa Kitaa na mambo mengine kama hayo. Sasa msiba unaendelea na taratibu za maziko ni leo mida ya saa 10 jioni ndio atazikwa kwenye makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam, lakini muda huu nyumbani hapo wapo watu mbalimbali ambao wamefika kwa ajili ya kutoa pole kwa familia, lakini nao pia kuonyeshwa ile hali ya kuguswa kwa sababu msiba uko ndani. Nimemwona tayari Wema Sepetu, nimeona mastaa wengi kweli kweli ambao tayari wameshafika mahali hapo. Lakini Dr. Kumbuka naye amejikuta akilia kwa uchungu kweli kweli. Dr. Kumbuka unafahamu naye pia anatangaza hapo Wasafi. Yes, naye pia ni mtu wa mashuo hivyo hivyo, yani kwenye mambo ya taarabu, vijembe vijembe nini, yuko vizuri sana. Kwa hiyo hakika hii tasnia imempoteza mtu wa muhimu kweli kweli, kiungo muhimu. Nimejisikia vibaya pia kumuona Mama Zuchu, malkia wa mipasho Khadija Omar Kopa akiwa analia kwa masikitiko kweli kweli. Diamond Platnumz naye hayuko mbali pamoja na Zuchu. Diamond Platnumz bosi aisee ameguswa sana na msiba huu, na light kama angekuwa Bongo basi tungeendelea kumuona hata katika eneo la msiba, lakini kwa bahati mbaya msiba huu umemkutia akiwa kule Zimbabwe kwenye shughuli zake za mziki. Ni juzi tu, yes, ameenda. Of course kama sio jana, ndio posti nyingi nyingi sana tuliziona kwa Diamond Platnumz akiwa amepokelewa vizuri sana pale Zimbabwe, na akiwa yeye na watoto wake Tiffah pamoja na Nillan wako na baba yao kule Zimbabwe. Sasa ni jambo ambalo amelipokea akiwa huko. Najua mtu wako wa karibu anafariki ama anapata shida alafu wewe haupo. Kwa hiyo ni amepata pigo na ameshindwa kuzuia hisia zake Diamond Platnumz kupitia kwenye peji yake, na hata Zuchu pia kupitia kwenye peji yake ya Snapchat pamoja na Instagram wameweza kuonyesha hisia zao namna ambavyo wameweza kuguswa na huu msiba. Mfano yeye Diamond Platnumz kwanza kupitia kwenye Instagram aliposti emoji ya kulia, yani emoji ya kulia. Ukiona mwanaume ameshare emoji ya kulia basi jua kwamba kweli kabisa ameumizwa na hili jambo. Ameweza kushare emoji ya kulia Diamond Platnumz, lakini hakuishia hapo. Diamond Platnumz kupitia Snapchat yake akaandika, da, moyo wangu umeumia sana. Diamond Platnumz kupitia kwenye Snapchat yake ameweka emoji ya kulia afu akaandika, da, moyo wangu umeumia sana kumpoteza kiungo kama Dida. Wewe kama boss unaona kabisa kazi yake alivyokuwa anaifanya, na mwenyewe Dida kama kukiwa na jambo Diamond Platnumz na Zuchu hawako sawa. Dida amekuwa mstari wa mbele hata kuwapigia katikati ya kipindi, kuwauliza. Mara ya mwisho nakumbuka kipindi kile ambacho Diamond Platnumz hakuwa sawa na Zuchu ni kuhusu Zari, lakini pia alivyoenda hata kumpa zawadi ya gari nani huyu Angela, tuliona namna ambavyo mambo yanaendelea pale. Kwa Dida ni mtu ambaye hapendi kabisa kuwaona watu hawako sawa. Mwenyewe alikuwa anamuita bosi, alikuwa anamheshimu kweli kweli. Kwa hiyo moyo wake umeumia sana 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 Diamond Platnumz. Zuchu kupitia Instagram page yake akaandika, tupendane tunaondoka duniani bila kuagana. Tupendane tunaondoka duniani bila kuagana. Huu ni ujumbe kutoka kwenye page ya Zuchu, lakini pia hata kwenye page ya Snapchat yake Zuchu ameshare huo ujumbe, na kupitia kwenye Instagram feed yake Zuchu aliweza kuweka hiyo posta ya tanzia kuhusiana na kufariki kwa Dida, alafu akaandika, sisi sote marejeo yetu ni kwako wewe Allah, basi tunaomba utuchukue kipindi uko radhi nasi, ya Rabbi mpe dada yetu kauli na umsamehe mapungufu yake, hakika sisi sio wakamilifu, ukamilifu ni wa kwako pekee ya Rabbi. Dada yetu Allahumma ameandika hapa Korani kidogo nitashindwa kusoma nisije nikakosea. Kwa hiyo ameandika hivyo na akamalizia inarahi wa inarajiun. Huu ni ujumbe wa Zuchu, ameandika kwa masikitiko makubwa kweli kweli. Lakini Kwa upande wake nimemwona pia mamake Zuchu pale msibani akiwa analia kwa machungu kweli kweli, akiwa analia kwa machungu, lakini hata yeye pia Khadija Kopa aliweza kumposti Dida akaandika, ala, wewe ndio mkuu, tunapokea maagizo yako ya Rabi, tunakuomba umlaze mahali pema ndugu yetu, mwenetu, kipenzi chetu, umpe pepo ya Firdausi, aonane na uso wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utupe subra ya Rabi, ameandika hivyo. Huyo ni Malkia wa Mipasho Khadija Kopa, mamake na Zuchu. Hakika wengi sana wameguswa na huu msiba, na nimemuona vile vile hata Salma Dakota ambaye naye pia ni mtangazaji wa Wasafi anasema yeye alikuwa karibu sana na Dida, na Dida amefariki, yeye Salma Dakota pamoja na mume wake wameenda pale Muhimbili kwa ajili ya kumuona ICU. Wanamwambia dokta, tumekuja kumuona mgonjwa. Dokta akamwambia ngoja kwanza tumuandae, kumbe tayari alikuwa ameshafariki. Lakini taratibu za kihospitali, mtu akishafariki kama ndugu bado hawajapata taarifa, hata kama ninyi jamaa marafiki mmeenda pale mtu amefariki, hawawezi wakawaambia kwanza ninyi, ni mpaka wawaambie kwanza ndugu. Kwa ni muda ambao alikuwa amefariki, ule muda Salma Dakota alivyoenda pale hospitali, Salma anakuambia mimi Dida ni mtu ambaye ni kama dadangu, tunawasiliana 24 hours in 7 days, muda wowote. Na hata alivyoumwa, alivyokuwa anaumwa Jumatatu ile akawa anajisikia vibaya, tukampeleka hospitali, tukamhamisha hospitali. Dida hajaumwa muda mrefu, yani hajaumwa muda mrefu hata, lakini ndio hivyo, ugonjwa ambao umemuua ni shambulio la moyo. Yes, ni shambulio la moyo, alikuwa anasumbuliwa na moyo. Kwa hiyo watu wengi sana wamefika pale kwenye eneo la msiba. Mama Zuchu anamlilia kweli kweli. Watu wengi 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 wanazidi kumiminika kwenye lile eneo. Kwa kweli hata kama wewe upo Dar na una muda, basi inabidi tu uende tu kajumuike pamoja na ndugu jamaa na marafiki kwa ajili ya kumsindikiza ama kwa ajili ya kumuaga mwenzetu, kwa sababu sote safari yetu ni moja, na leo ameenda yeye, tumepata pigo. Watu wote ambao ni tuna mapenzi mema na media, of course ya taarabu na kadhalika, watu wengi sana wamejikuta wakifuatilia taarabu kupitia Dida. Ni mtu ambaye alikuwa anawajibika kisawasawa, na hata Diamond Platnumz ameumia. Yes, hili jambo limemuumiza kwa sababu unaelewa kwamba amemtoa kwa mahela mengi kule alipokuwa yupo na akamsogeza Wasafi ili aendelee kukikuza kipaji chake, lakini zaidi aendelee kuipeleka taarabu ama muziki wa mwambao mbali. Na ni kweli kabisa, hacha tu Khadija Kopa aliye, kwa sababu wengi sana pia wamejulikana kupitia Dida. Kwa hiyo tayari ni mtu ambaye yani ni pigo kubwa sana kwake pamoja na ofisi nzima, lakini pia na wale watu wote ambao wamekuwa wakimfuatilia Dida. Licha ya kwamba kila mmoja na madhaifu yake, lakini Dida kwa kweli msiba wake umegusa watu wengi sana. Endelea kutoa salamu za pole, hata tu kwa kukomenti itakuwa ni jambo jema sana, lakini tuendelee kuishi vizuri tu na kila mtu, kama ambavyo Zuchu ameandika na kwambia tupendane, tunaondoka duniani bila kuagana. Just imagine yule ambaye unamchukia, ambao ulikuwa unasema kwamba nitamsamehe tu, nitamwambia kama nimemsamehe, alafu kesho hayupo ama leo hayupo, unakuwa unajisikia vibaya sana. Kwa hiyo tupendane, hakuna haja ya kuwekeana vinyongo, kwa sababu hakuna ijuaye siku wala sana wala hatua gani. Hii ni Marjo Media, endelea.